Unaweza ukatutajia watu watatu wa kike, wa kiume, mastaa ambao unaona hawa wanahitaji to pull up their socks bado yani.
Kwenye fashion.
Fashion police haraka haraka hivi.
Yeah.
Mimi nachomjua Anko T haogopi.
Nibaluzie.
Mimi nachojua uogopi mtu.
Alafu unakuwaga upepesi macho.
Anko T haogopi mtu.
Mimi nachojua Anko T haogopi mtu.
Yeah.
No, lakini tupo katika kufunzana na kuelimishana.
Yeah.
Yaani kwenye engo gani?
Kuelimishana, yeah. Fashion.
Fashion yani.
Fashion, kwenye uvaaji.
Fashion. Yaani ukimwona huyu mtu unaona kabisa kwamba hapa jamani brand imekata, kama so ile ya ghali, lakini kuna namna mtu amejiweka unaona kabisa huyu sawa.
Wadada watatu eh.
Yaani amejiweka, amejipackage vizuri.
Sasa tunazungumzia sawa ambao tunataka wa improve waje sasa kwenye hiyo stage ambao ukiwaangalia sasa unaona kabisa bado yani
Ehe.
Jamani nyinyi ni wengi, alafu nyinyi mtanigea
sioni.
Basi tutajie watano wa kike, watano wa kiume kama ni wengi.
sasa ni hey.
Kwa maana ya kujenga tu.
Usiwameshe ni kwa namba, yani wameshe tu fulani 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 fulani.
Eh. Na labda yani unaona bado hatujafika hapo.
Hawa tunabidi wasogee kidogo, bado watu waone.
Lil Ommy hapo skip.
Eti hapo
Nimependa.
Ni wapi ambao wanakuvutia?
lakini
Ha?
Ni wapi ambao wanakuvutia?
Watu wananivutia wadada wengi. Wadada wengi, wengine hawajulikani.
Kwa mfano. Yeah.
Mfano kwa master recently Nandy ananivutia. Nandy ka ame upgrade vizuri. Yes, Zuu ananivutia. Yes, nani mwingine? Nani mwingine mdada ananivutia, ananibaruzia? Lina Toto, si msanii.
Sio msanii, mke wa Dogo Janja.
Eh.
Yes.
Okay.
Hot girl at it.
Na kwa wa kiume?
Kwa wa kiume msanii ananivutia fashion yake Ommy Dimpoz.
Yeah. Ommy Dimpoz.
Diamonds.
Yeah.
I think I hope.
Hao wawili.
Okay.